Katika baadhi ya aya ambazo tulitaja katika kipindi kilichopita, pale Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika hili ni kwamba tabaraka alladhi biyadihi almulku, ai ina maana ya kwamba tamajjada wa ta'ala Allahu al-aliyyul kabir, ametukuka Mwenyezi Mungu aliye mkubwa mwenye mamlaka katika kila kitu. Huyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka katika kila namna na namna. Almufidhu ala almakhluqat, na ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amemiliki katika vile ambavyo alivyoviumba, min fununul khairati, kutokamana na kheri mbalimbali ambazo zinazopatikana kwa viumbe wake vya aina tofauti na kheri mbalimbali kutokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi, ndiye Mwenyezi Mungu ambaye biqabadhati qadhabatihi au biqabadhati kudratihi, amemiliki kudura zake, uwezo wake, mamlaka yake, huwa haingiliwi katika hali ya mamlaka, huwa haulizwi, haujiwi na hakuna mjadala katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala huwa anakifanyia sehemu ya maamuzi, ima mamlaka katika kile ambacho alichokihitaji. Kwa hiyo mulku samawati wal ardhi bimaana yatasarrafu fihima kaifa yashau. Mulku samawati wal ardhi, Allah amemiliki baina ya mbingu na ardhi, bimaana yatasarrafu fihima kaifa yashau. Allah subhanahu wa ta'ala hufanya kati ya viwili hivi, mbingu na ardhi, na vile vilivyomo katika mbingu na ardhi. Allah huwa na mamlaka ya kufanya chochote atakacho pasipo na kuulizwa na mtu yeyote au kiumbe cha sampuli yoyote. Kwa hivyo tunaposema yatasarrafu fihima kaifa yashau, Mwenyezi Mungu hufanya mamlaka, maamuzi na chochote anachotaka baina ya hivi viwili. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas yako maneno naye kasema, biyadihi lmulku, katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala uko ufalme, bimaana yuizzu man yashau, Mwenyezi Mungu hufanya atakalo, au yuizzu man yashau, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humtukuza amtakaye, humpa mamlaka pia amtakaye, humpa cheo amtakaye, na humpa mali amtakaye, humpa chochote kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyotaka. Wayudhillu man yashau, na Allah pia subhanahu wa ta'ala humdhalilisha amtakaye. Kwa hiyo atamnyanyua huyu kwa namna atakavyo na atamdogesha huyu kwa namna atakavyo. Wayuhyi wayumitu, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo huuisha. Wayuhyi, Allah pia subhanahu wa ta'ala huwafanya wengine kuwa hai. Wayumitu, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala wengine huwafisha. Wayughni, na Allah subhana ndiye mtoaji wa kila kitu dhidi ya waja wake katika wale ambao waliwaumba. Wayamna, na Allah pia ndiyo mwenye kuzuia. Kwa hivyo kana kwamba umepata haya ni katika mamlaka ya Allah, na kana kwamba umekosa pia ni katika mamlaka ya Allah. Kwa hali zote mbili, sisi kama ni wanadamu, sisi kama ni Waislamu, sisi kama ni umma, sisi kama ni waumbwa, hatuna budi kwa hali zote twapasa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakuwa ni namna bora ya njia nyingine ya kujiandaa na umauti katika hali ya msafara wa akhira. Wayuti, na Allah pia ndiyo mwenye mamlaka ya kuchukua kwa kile ulichonacho. Leo ulikuwa tajiri, badali yake leo umekuwa maskini. Wayuti, Allah ndiyo uchukua. Leo ulikuwa na afya, badali yake leo umekuwa hali ya ugonjwa, leo umekuwa hauna afya tena. Wayuti, Allah huchukua. Ulikuwa na watoto wengi, leo hatimaye watoto wote wamekufa, badali yake umebaki huna mtoto hata mmoja. Kwa hiyo wayuti, Allah huchukua kila kitu. Allah ndiyo mwenye mamlaka ya kuchukua. Wayamna, na Allah ndiyo mwenye kuzuia, imma upate watoto au ukose watoto, imma uwe na mali au usiwe na mali, imma uwe na nyumba au usiwe na nyumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye hali ya kuzuia. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na huyu Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo juu ya kila kitu. Biyadihi, katika mikono yake hufanya atakayo. Wa huwa alqadir ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye mamlaka na uwezo juu ya kila kitu. Lahu lqudrati tamma, yeye ndiyo mwenye makadirio yaliyotimia ambayo hayana mjadala na hayahitaji maswali. Kwa hiyo tunaona huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Na huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyeumba kila kitu, ambaye hawezi kuhitaji maswali, bali anahitaji utekelezaji. Thumma bayyana taala athari qudratihi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha athari za uwepo wake.